Yes, ni leo tena na karibuni wote. Leo naenda kuwafundisha kuhusiana na Microsoft Word. Kila mtu anatakiwa kujifunza na kuifahamu Microsoft Word. Sasa tutaenda kufundishana kuhusiana na Microsoft Word na inafanyaje kazi. Hatua kwa hatua tutaweza kuelewa Microsoft Word. Na karibuni tena kwenye channel yangu. Leo naenda kuwaelezea vizuri kuhusiana na Microsoft Word. Sasa tuanze. Microsoft Word yenyewe kama yenyewe, kwa lugha ya kigeni Kiingereza wanasema Microsoft Word lets you create professional quality documents, reports, letters, resumes, unlikely a plain text editor. Microsoft Word has features including spelling check, grammar check, text and font formatting, HTML, hypertext markup language, support image, advanced page layout and more. Hapa wanamaanisha Microsoft Word inakuwezesha kufanya professional quality documents, kutengeneza report, kutengeneza barua, resumes kama CVs, unlikely plain text editors. Maana yake ni kwamba Microsoft Word inaweza kukupa kufanya vitu vingi compare na zile kama Word, WordPad, Notepad. Na Microsoft Word ina features nyingine ambayo ina check spelling kama umekosea spelling, na ina check grammar pia kama umekosea pia grammar, ulikosea kizungu inaweza kukurekebisha. Ina check text, zile maandishi unayoandika inaweza kubadilika yakawa formatted, labda yakalala, yakawa italic, yakawa bold. Na HTML ni lugha fulani ya kompyuta ambayo inatumikia kufanya mambo ya website. Tutaiongelea zaidi. Microsoft pia ina support hiyo hypertext markup language. Ina support image pia, picture. Ina support advanced layout. Kwa mfano unataka kuprint kwenye A4, landscape, portrait, ina support zile ruler pembeni. Ndio maana wameandika hapa, hii ndio walichokiandika. Kwa hiyo hiyo ndio maana fupi ya Microsoft Word. Na tukitaka kuona kwa mfano Microsoft Word yenyewe nitakuonyesha pia. Kwamba tuendelee mbele kwanza baada ya kujua kwamba Microsoft Word ina uwezo tofauti na Notepad na uwezo tofauti na WordPad. Sasa twende mbele tukapate kuona zaidi Microsoft Word ni kitu gani. Okay, hivyo ndivyo Microsoft Word inavyoonekana. Hiyo ni ya mwaka 2007, ndivyo inavyoonekana. Hapa unapopaona hapa kwenye tab kunakuwa kuna home, insert, page layout, reference, mail, review, view. Na hapa kuna ruler, na hapa kuna tab. Hivi ndio ukishafungua Microsoft Word. Sasa kuna document header hapa, kuna document area, kuna button hapa chini, view button, kuna zoom button. Naomba niende sasa kwenye uhalisia mkaone inavyokuwa. Hii ni picha tu, tuende kwenye uhalisia. Yes. Sasa kwenye uhalisia hichi ndio kinachotakiwa kuonekana, na hivi ndivyo kinavyoonekana kwenye uhalisia. Microsoft Word ipo hivi. Hii ni mwaka 2019 nafikiri. Yes, hii ni mwaka 2019 Microsoft Word kama unavyoonekana hapo. Hivi ndivyo inavyoonekana. Okay, tunaendelea sasa. Hivi ndivyo inavyoonekana mwaka 2019 Microsoft Word kama tulipoishia hapa. Microsoft Word inaonyesha hapa 2019 na iko activated, maana yake hii imesha kuwa activated. Ikiwa haijawa activated inakuwa ina kulimit vitu vingi huwezi kufanya. Na hivi ndivyoona ndio Microsoft Word, na hapa nime login mimi, na ukija hapa kwenye info unaona iko sawa kabisa, na imeonyesha mwaka 2000, inaonyesha muda, inaonyesha 2019 hapa. Kuna ku open, kuna ku save. Hii ni ya kisasa na ni mwaka 2019 kama unavyoona. Unaweza uka insert hapa, unaweza ukaona kunaweza uka insert vitu, ina design, ina layout, ina preference, ina mailing, ina reviews, ina view, ina toolbars nyingi hapa juu, ina acrobats, ina home. Hii ni ya mwaka 2019. Kwa hiyo hapa unaweza ukatype chochote, unaweza ukaandika this is Microsoft, tunaandika hapa this is Microsoft Office. Unaweza ukaandika Microsoft Word, Microsoft Word 2019. Tunaweza tukaweka bold hivyo. Nitawaonyesha zaidi jinsi ya matumizi yake, na hii ndio Microsoft Word kama inavyoonekana hapa, ndio hivi inavyokuwa. Sasa tuendelee mbele kusoma kwenye slide zetu ili tuweze kupata kujua kuielewa vizuri. Hivi ndivyo inavyofunguka na hivi ndivyo ilivyo. Sasa baada ya kuiona Microsoft Word ilivyo, tunaendelea mbele kuangalia Microsoft Word. Tunaendelea mbele hapa, anakuambia, "Where do you find or start Microsoft Word? If you have Microsoft Word or in the entire Office package installed in Microsoft Windows, you can access your Microsoft Word in your start menu." Hapa inatoa maelekezo jinsi ya kuweza kuipata Microsoft Word kwenye kompyuta yako. Kama unatumia kompyuta yako na umeweza kuweka Microsoft Office yenyewe ipo kwenye kompyuta yako moja kwa moja, basi unaweza kupata access ya kuwa na Microsoft Word. Microsoft Word ni moja kati ya package ambayo inakuja katika Microsoft Office. Kwa hiyo kwenye Office kuna Excel kama ulishawahi kusikia, kuna Microsoft Word, kuna Microsoft PowerPoint ambayo inaitumia hapa kudemonstrate hizi, kuonyesha hii slides, na kuna Microsoft Access. Kwa hiyo inakuja katika package kama software ambayo imekamilika, inaitwa Microsoft Office. Ndani yake ndio unaipata kitu kinaitwa Microsoft Word na Microsoft Excel kama mmeshawahi kusikia. Sasa hapa chini anatuambia, "Remember that new computers do not include Microsoft Word. It must be purchased or installed before running on your computer." Ndio nilichotoka kusema kama ni lazima Microsoft kompyuta zote zinakuwa haziji na Microsoft Word. Ni lazima umwambie mtu akuinstalie au ununue sehemu waweze kukuwekea kwenye kompyuta yako. Kompyuta nyingi zinakuwa haziji na Microsoft Office. Mara chache sana ukikuta ina Microsoft Office, ujue hao watu walikuwekea tu ya ziada, lakini sio lazima wakuwekee, na ni gharama nyingine ambayo unatakiwa ulipie kwa ajili ya kuweza kupewa katika kompyuta yako. Na hapa amekuandikia, "If you do not want or you can't afford to purchase Microsoft Word, you can use limited version for free at Microsoft website, Microsoft Office website." Kama hutakuwa na uwezo wa kulipia na kupata Microsoft Office, basi unaweza kwenda kwenye tovuti yao ya Microsoft Office website ukadownload free version ambayo ina limit, inakuzuia vitu vingine kufanya. Kwa hiyo kuna vitu utaweza kufanya, lakini kuna vitu hutaweza kufanya, na ni bure. Wameandika hapa, kama mnaona hapa wameandika it's free. Nadhani tunaona hapa version for free. Sawa. Sasa twende kuonyeshana jinsi gani ya kupata Microsoft Office hapa walipoandika kwamba unaweza kuaccess kwenye start menu. Mimi nitawaonyesha leo kwenye kompyuta yangu, na hii ndio kompyuta yangu. Sasa tunaenda kuonyeshana jinsi ninavyoipata Microsoft. Mimi nitaclick hapa start, natumia Windows 11, nitabonyeza hapa start, nitaandika Microsoft, sawa, Microsoft Word tayari imeshakuja hii hapa, lakini pia unaweza ukafuta ukaandika Word na ikaja. Kwa hiyo kuna njia hii ya kwanza. Kuna njia ya pili mimi huwa naitumia, unabonyeza kwenye keyboard Win key na plus, alafu utaandika hivyo Win Word. Ukibonyeza enter inafunguka pia, na unaweza ukafungua hivi kama unavyoiona hapa. Hii ni Microsoft Word au Microsoft Word wengine wanapenda kuita. Sasa baada ya kuona jinsi ya kuifungua Microsoft Word, sasa tuendelee mbele kuona jinsi gani tunaweza kufungua kwa kutumia bila mouse. Ndio vile ambavyo nimeonyesha, unabonyeza Win key na R alafu una type Win Word itafunguka. Na hapa anachokielezea nadhani ni kitu kile kile, unaweza uka search au ukabonyeza Win key ukaandika it doesn't open but select the result, press enter to launch it. Unabonyeza enter na kuweza kuilaunch. Haya, sasa tunaendelea mbele. Wanasema what are the use of Microsoft Word? Nini dhumuni la Microsoft Word na kazi zake ni nini? Microsoft Word is a processor like other Word processor. It's capable of helping users to create various types of documents. For example, users can create resume, business contract, instructions, documents or letter to another person. Anamaanisha Microsoft Word inatumika kuprocess vitu ambavyo vinaweza kuprocessiwa ni kama kumsaidia user kutengeneza dokumenti tofauti zinazoweza kucreatiwa kama kwa ajili ya biashara au mikataba au taarifa fulani au instructions ambazo anamaanisha kwamba ni taarifa fulani au barua baina ya mtu na mtu. Hivyo ndio vitu ambavyo Microsoft Word zinatumika, na hizo ni example tu, ni mifano ameweka hapa. Inauliza mistari mingapi ipo kwenye page ya Microsoft. How many lines are there on one page in Microsoft Word? By default there are 29 lines on the page, one page on Microsoft Word. Anaposema kuna mistari 29 kwenye peji moja ya Microsoft Word, ngoja niwaonyeshe anachomaanisha dakika moja. Alipokuwa anasema mistari iko 29, maana yake hii kurasa tunayoiona hapa, ngoja ni zoom kidogo chini uione hii kurasa yote, hii page moja hii Maanake hapa kuna mkurasa wa kwanza, ni mistari wa kwanza, mistari ya pili, ya tatu, ya nne. Mistari hapa ukichora mistari yenye kuandika kama kwenye daftari ni mistari 29. Hii ni by default, ndivyo ilivyotengenezwa, ina mistari 29 hapa. Kwa hiyo maana yake chochote tunachokifanya hapa kuna mistari 29. Tuendelee mbele. Hapa anatuambia what types of files can Microsoft Word create and use. Ni aina gani au mifumo gani ya mafaili ambayo Microsoft Word huwa inaitengeneza na inaweza ikatumika. Anakwambia early versions of Microsoft Word primarily created and used the .doc file extension, while the new version of Microsoft Word creates and use the docx file extension. Hapa ana maana gani? Faili lolote linalotengenezwa na Microsoft Word huwa la version za zamani ilikuwa inatengeneza file inaitwa .doc. Yaani kuanzia Microsoft Word za nyuma huko miaka 1990, 1955 mpaka 2002, 2003 zilikuwa zinatengeneza .docs, lakini mifumo mipya inatengeneza .doc, doc, doc, .docx. Yaani mwisho wa ile file utakuta linaandikwa hivi, ujue hiyo file limetoka kwenye Microsoft Word nyingine ambayo ni ya kisasa zaidi, version ya kisasa. Anasema more recent version of Microsoft Word support the creation of and opening these files. Version nyingi za Microsoft zinaweza kufungua mafaili yenye format ya aina hii zenye .doc, .com, .docx, .docm, .html, h nini hizo, kama wasoma nini nimepeleka mbele, .pdf hizo, hiyo mifumo hii yote inaweza ikafunguka. Yaani file extension zote zenye mfumo huu zinaweza kufunguka kwenye Microsoft Word ambazo ni za kisasa. Na kuonyesha hilo, naomba niwaonyeshe hapa. Tutatype kitu ili kuweza kukisave. Andika Word 2019 hapa na zoom. Leo ninakuja kuonyesha somo tu kwanza, kwa nini ni Microsoft Word. Okay, nimeshatengeneza hiyo, nita save hapa, nita save kwenye desktop. Mimi nataka kusave kwenye desktop, tuone ili file letu litaandikwa .docs kweli. Nimeshali save hapo, nimefunga. File letu sijui litakuwa wapi, nafikiri ni hili hapa. Nabonyeza hapa properties, nataka kuliangalia. Nadhani wote mnajionea hapa, ili file nina extension imeandikwa .docx, manake kwa sababu Microsoft Office yangu naotumia hii Microsoft Word ni ya mwaka 2019. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo ikiwa ya chini ya mwaka 2019, ukiona faili na .doc peke yake bila x, maana hiyo Microsoft Word iliyotumika ni ya nyuma, ni ya kitambo, old version, sio version mpya ya kisasa hivi. Nafikiri kuanzia version ya mwaka 2016 kwenda juu ndo zinaandika .docx au 2013 nafikiri, 2013 kama sijakosea. Sawa. Kwa hiyo hapa tumeeleweshana, kuonyeshana jinsi file format, unajuaje kwamba hii ni Microsoft Office au mtu ametumia Microsoft Word ya kisasa hivi au ni ya kitambo. Na hii ndio ukifungua faili kutoka kwenye mwaka nyuma na miaka ya mbele, ukija kuifungulia faili kwenye mwaka 2019 na ulitumia mwaka 2007, faili litabadilika, litakuwa .docx ukifungua 2019, na halitakuwa endelea kuwa .doc. Hizi ni file extension zinazosaidia kutambua mfumo fulani wa teknolojia katika mfumo wa Microsoft Office. Sawa, tuendelee. Sasa hapa anatuambia why use Word instead of plain text editor. Kwa nini utumie Microsoft Word badala ya kutumia plain text editor? Plain text editor anamaanisha kama Notepad, plain text editor kama ile text editor ya kawaida, nitawaonyesha. Hapa anasema Microsoft Word offers many features not found in a traditional text editor or plain text file. Some advantages include changing format, center and editing the font type, the size and the color, inserting pictures and more. Anamaanisha text editor nyingine zinakosa advantage kama ya kubadilisha format, unataka kubadilisha marangi ya maneno, kubadilisha mwandiko, kuweka mwandiko uwe center. Hizo ndio tofauti zinazofanya Microsoft Word na iwe ni nzuri zaidi kuliko kutumia hizo plain text editor. Na hapa chini anasema why use Word instead of WordPad? WordPad is a rich text editor like WordPad. Rich text editor like WordPad offers many same basic features like Microsoft Word, where Microsoft Word differs the ability to do more advanced features. The advanced features include mail merging, spell checking, styles, tables, headers and footers, word art, columns, margin and more. Anamaanisha kwamba WordPad inaweza kufanya kazi kama Microsoft Word, ina baadhi ya features, yani ina baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwenye WordPad na kwenye Microsoft Word unaweza kufanya. Lakini anasema vitu ambavyo vinatofautiana kwenye Microsoft Word na Microsoft WordPad, Word haina uwezo wa kupeleka merge emails, ya kufanya spelling check, haina uwezo wa kubadilisha tables wala headers wala word art wala columns hamna wala margin huwezi kufanya kwenye WordPad. Naomba tuende kuona hizo tofauti katika mifumo hii miwili tofauti, Microsoft Word na Microsoft WordPad. Nitaanza na Microsoft WordPad. Hiyo hapo nimeifungua. Hii ni Microsoft WordPad, inaonekana hivi. Yenyewe pia unaweza kutype. Umeona, yenyewe pia unaweza kutype. Umeona? Unaweza kuzoom kama vile Microsoft Word, vile vile unaweza kubold, unaweza kuweka center vile vile, na yenyewe ina vitu vichache kama unavyoona hapa juu. Wakati Microsoft Word tukifungua hapa Word ina vitu vingi. Fungua Microsoft Word hapa, umeona ina vitu vingi. Umeona yenyewe hapa ina vitu vingi kwenye toolbar, kuna insert, kuna design, kuna layout, kuna preference, kuna mailing, kuna review, kuna view, kuna help, kuna acrobat. Wakati hii yenyewe haina hivyo vitu. Umeona kama unavyoona hapa haina hivyo vitu, inaweza tu kuweka picha, inaweza kufanya vitu vichache sana, wakati hii ina vitu vingi. Hii ni Microsoft Word, hii ni Microsoft Word. Nafikiri tumeweza kuona tofauti hizo ambazo anaziongelea pale, na alipokuwa anakiongelea anasema footers, maana yake footer ni hii hapa and headers. Hapa nikiweka naweza kuweka, lakini huku sioni footers. Huwezi kuweka footer, huwezi kuweka table. Hapa unaweza ku insert table. Mfano unaweza ku insert table. Amesema tunaweza ku insert table kwenye Microsoft Word, ni kweli. Word unaweza ku insert table, ila huwezi ku insert table hapa. Hapa table hatuwezi ku insert. Ngoja tujaribu. Kuna sehemu ya table? Hamna. Hamna table. Huwezi ku insert tables kwenye Microsoft WordPad. Kwa hizo ndio tofauti ambazo ameziongelea hapa, tofauti hizo. Sasa tuende mbele. Hapa anasema kuhusiana na hapa anasema Microsoft Word has several versions throughout its history. The difference release with the release dates are listed below. Window versions. Hizi ni kwa ajili ya Windows. Kuna Microsoft Word 2016 mpaka 2097, lakini 2019 pia ipo mpaka 2000 na ilitoka mpaka 2018 ipo. Kuna 365, hii ni kitu kingine nitakielezea. 365 ni mfumo fulani ambao unaweza ukahifadhi, ukatumia Microsoft Office nzima, yani ukawa na Word na kila kitu lakini kwenye mtandao, na unaweza ikawa ina synchronize, ina update kokote pale ulipo unaweza ukatumia. Kuna 2016 ilitoka mwaka huo. Kuna Word 2013 ilitoka mwaka 2013, 2010 ilitoka mwaka 2010, 2007 ilitoka mwaka 2016, 2006, 2003 ilitoka 2003, 2001, 2002 ilitoka mwaka 90, 98 ilitoka 98. Kama unaona hizi ni Microsoft zote ziliwahi kuwepo hapa sasa hivi. Hizi ni vision. Sasa kuna mwingine na Microsoft Word ya zamani, mwingine na mpya, kwa hiyo kila mtu ana ya kwake. Na hapa sasa ndio tumefikia mwisho wa somo letu la Microsoft Word, kwamba hizi ni basic knowledge, kwamba unatakiwa kujua kwa nini unatumia Microsoft Word. Na nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama kuna swali lolote basi ningependa ukaliweka hapo chini kwenye comment, nitakujibu kwa wakati. Na kama kuna wazo lolote au kuna mtu ana maswali au kuna mtu anataka kuongeza kitu chochote, karibu sana. Microsoft Word inatumika kwa vitu vingi na unaweza ukadadisi wewe mwenyewe zaidi kwa zaidi na ukataka kuuliza swali. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu Hakuna Matata Tech. Tunajitahidi sana kukupa kile ambacho kinaweza kukusaidia wewe katika kazi zako za kila siku, na hapa kwetu kila kitu utajifunza, na kama kuna kitu unataka kujifunza tukufundishe, unaweza ukaandika, tutakufundisha, tutatengeneza videos. Na msisahau kuendelea kutusupport, subscribe channel yetu, na tunashukuru sana, tunawatakia siku njema. Asanteni.